Nataka nijue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Haleluya. Praise God. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi niko mzima. Rebecca Wambugu here. Born again. It is well with my soul. Last time tulikuwa tunatazama, tunaendelea na mafundisho ya Biblia, na nikasema kwamba ikiwa Bwana angekusaidia uweze kutaka kujua mafundisho yale nimekuwa nikiendelea naye, ni vyema juu utaweza kufuatilia. I have a YouTube page, Rebecca Wambugu Favoured. I also have a YouTube, I have a Facebook page, Rebecca Wambugu. I also have a YouTube page, Rebecca Wambugu Favoured. Bado niko TikTok, TikTok naitwa Beraka. Tubarikiwe pamoja, na ninajua tutakuwa kwenye neno, kwa sababu vile tulifanya, tulianza pale mwanzo, Genesis, the book of Genesis. We have been covering from the book of Genesis, na tunaenda tukilinganisha maandiko in the Old Covenant or in the Old Testament with the New Testament. So tunaona maandiko ikiwa kwa Old Testament tunaiangalia katika New, kwa sababu neno la Mungu linasema each word of God has a mate. Na tukaona kwamba hiyo imeandikwa katika Isaiah chapter 34 verse 16, na tukaona in 2 Timothy chapter 2:15 Paulo aliambia Timothy, "Study that you may be approved of God as a workman that need not be ashamed, dividing the word of truth." So that we can represent God, ni lazima tuwe watu wa kusoma Biblia. Na hauwezi kuweza kusimamisha ama kuwakilisha Mungu katika huduma bila kusoma Biblia. Na hiyo ndio ile changamoto iko duniani kote. Watu wanaenda tu kanisani vizuri, ni Wakristiano wazuri, lakini mambo ya Biblia na kuweza kujisomea maandiko na kuelewa maandiko ikawa ni changamoto kwa wengi. Na kwa sababu mi napenda kusoma neno na kuweza kuchambua pole pole tu kulingana na ile Mwenyezi Mungu neema ameachilia, na mimi nikaona ni vyema nikuje hapa to share. Ukitaka kujua yale nilikuwa nimefanya, unaweza ni follow Rebecca Wambugu on Facebook. You can follow me on YouTube, Rebecca Wambugu Favoured. You can also follow me on TikTok, Beraka in TikTok. Tuweze kukua pamoja. Nilianza na the book of Genesis pale 1, 2, 3 na tukaichambua vizuri. Sasa tuko Genesis chapter 4 na tukaweza kuona wazaliwa wawili wa Adamu wale wa kwanza, Cain and Abel, ilifika wakati wakaletea Mungu sadaka ama dhabihu. Na tunajua kwamba Adam and Eve walikuwa wanaishi kama paradiso. Ninasema ni kwa nini ni paradiso? Kwa sababu pia tuliangalia Genesis chapter, no, Revelation chapter 2 verse 7, na tukaona maandiko inasema yeyote atakayestahimili ataweza kupata nafasi ya kukula tunda la uzima katika paradiso la Mungu. So tukaona hiyo it is in Genesis chapter 2 verse 9, hapo part B inasema in the Garden of Eden there was the tree of life. The same tree of life inaongelelewa in Genesis, in Revelation 2:7. Tubarikiwe pamoja. Sasa tulipotazama hawa wazaliwa wawili wa Adamu, tukaona kwamba ilifika wakati wataweza kuletea Mungu dhabihu. Na dhabihu ya Cain haikukubalika. Wacha nisome tu haraka. Na Genesis chapter 4 verse 3.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake. Bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Na tuliweza kuona kwamba Adamu alipokuwa pale bustani aliweza kukula lile tunda walikatazwa na Mwenyezi Mungu na wakaweza kufukuzwa katika bustani la Edeni. Na tukaona kwa sababu Mungu ni upendo, aliumba Adamu kukiwa na kusudi, alikuwa na mpango mwema, kwa sababu in Ephesians chapter 1 verse 5 the Bible says we were destined even before the foundations of the world were laid. Hata kabla misingi ya dunia haijakuwa, Mungu alikuwa amekupanga wewe na mimi tutazaliwa, na kusudi la Mungu ilikuwa tuweze kuishi milele na yeye katika paradiso lake. Praise God. Na sasa tukaona kwa sababu ya hiyo sababu Mungu akaweka Adamu pale na akampa neno. Sitaki kurudia juu hayo yote tumesoma na tumeangalia kwa maandiko vizuri. Tafadhali ukitaka kuyafuatilia, naomba ufuatilie kuanzia mahali tulianza na kwa neema, ikiwa we ungetaka kuelewa Biblia. Nimekuwa nikifundisha kwa kifupi kulingana na ile uwezo Mwenyezi Mungu amenipa. Na unaweza ona ninarudia rudia rudia kwa sababu nia yangu sio kuhubiri tu kama kawaida. Nia yangu ni nipate wewe mtu mmoja, watu wawili tu watakaopewa neema ya kufuatilia. Naongea tu kwa lugha ile Mungu ameniwezesha, kwa lugha yetu ile wengi wetu tunaweza ielewa, sorry, ili tuweze kutembea pamoja na tuweze kujua wokovu ni nini, eternal life ni nini, mtu anawezaje kuwa haki, kwa sababu watu wanafikiria unaweza fanywa haki kwa kutenda kitendo. Tunaona sasa wazaliwa wawili wa Adam waliweza kuja mbele ya Mungu kuleta dhabihu. Dhabihu ya mmoja ikakubaliwa, ya mwingine ikakataliwa. Dhabihu ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni mazao ya shamba lake. Na tuliona vile vile shamba lile alitoa ile mazao ilikuwa imelaaniwa, kwa sababu wakati Adam aliasi, akaacha neno la Mungu, akapata dhambi, akapokea roho ya kishetani ndani yake, aliweza kufukuzwa pale bustani. Na Mungu akaweza kuweka cherubims, makerubi wa kulinda mti wa uzima, ili hawa wanadamu wasiwahi rudi katika hilo bustani, waendelee kukula mti wa uzima, waweze kuishi milele na dhambi. Mungu ni mtakatifu na hawezi kaa na mtu aliye na dhambi. Na tukaona kwamba Adamu alipofanya hivyo, Mungu mwenyewe aliweza kuchinja. Genesis 3:7. Genesis 3:7, Adam alitaka kujifunika uchi wake. Lakini naye Mungu kwa sababu hawezi kukubaliana na matoleo inayotoka na nia na jasho na mawazo ya mwanadamu, aliweza yeye mwenyewe kumfunika uchi wake ama kufunika dhambi zake. Genesis 3:21. Enda pale uone Mungu aliweza kumfunika na ngozi. Tunajua wapendwa, ili ngozi ipatikane lazima kuwe kuna damu ilimwagika. Na tukaona vile vile Cain ameweza kuleta mazao iliyotokana na ardhi. Wakati Adam aliwasi, ardhi ndio ililaaniwa. Genesis 3 verse 17, 18, 19. Enda pale uangalie. Mungu hakumlaani Adam kwa sababu anapenda Adam. Mungu anakupenda wewe. Wewe ni wa uzao wa Adam mpaka leo hii. Haya maandiko ni yako, ni yangu. Inatuongelea sisi, mioyo yetu. Mungu angali bado anatuita. Damu ya Yesu Kristo igali bado ni bichi. Tunaona Abel pale, yeye mwenyewe ameweza kuletea Mungu dhabihu, Na ile dhabihu Abel aliletea Bwana ilikuwa ni kondoo. Na tukaweza kuona kwenye maandiko Yesu Kristo ndiye mwana kondoo wa Mungu aliyetolewa kwa sababu ya kuondoa dhambi za dunia. Hiyo ni tukio iliyopita kulingana na wakati sisi tuko sasa. Lakini wakati ule Yesu Kristo hakuwa amezaliwa. Lakini alikuwa Genesis 3:15, Mungu aliweza kusema kwa sababu ya hicho kitendo ambacho Adam amefanya, mbegu ya mwanamke itazaliwa na itaweza kugonga shetani kichwa, ambaye ni nyoka. Alikuja kwa mfano wa nyoka. Na ikawa sasa hiyo ilikuwa ni mfano. Na tukaona kwamba Yesu Kristo ndiye alitabiriwa pale Genesis 3:15, alizaliwa na akaja sasa katika wakati wetu. Tuko katika wakati wa neema. Wapendwa, tunaishi kwa neema. Sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Maandiko inasema in Jude chapter 1 verse 11. Jude is the book before the book of Revelation. Woe unto them, for they have gone the way of Cain. Woe unto those who have gone the way of Cain. Mbona maandiko inasema hivyo? Kwa sababu the way of Cain leads to destruction, leads to hellfire, leads to death. Biblia huwa inatoa mifano miwili miwili, nilisema hivyo. Na nikasema ikiwa mtu ako ndani ya Adamu aliyeasi, hawezi kupata ufalme wa Mungu. Na ndiposa tunaona katika lile Agano la Kale, Biblia inatupea waziwazi mfano ya watu wawili. Tunaona Cain alizaliwa na Abel. The way of Cain hakubarikiwa. Hata ingawa ukisoma Genesis chapter 4 yote umalizie, enda ujisomee, utaenda uone kwamba Cain bado alibarikiwa na watoto wengi, na hao vizazi vyake walikuwa wamepewa vipawa mbalimbali. Walikuwa wao, they were the best smithmen, hao watu wa kutengeneza mawe ya dhamana na gold na nini. Walipewa vipawa za maana sana duniani. Na kwa sababu Mungu hatuwezi elewa mambo ya Mungu yote, hata hatujui ni kwa nini, hata ingawa hakukubali dhabihu ya Cain, aliweza kumuongelesha, aliweza kumnenea. Anamuuliza Cain, kwa nini uso wako umekujamana? Ukitenda wema, si pia we utakubaliwa. Praise God. Wapendwa, hebu tazama vile dunia iko siku hizi. Are you in the way of Cain? Or are you in the way of Abel? Hebrews chapter 11 verse 4 inasema Abel alikuwa mwenye haki. Imagine aliishi kwa muda mfupi, akauliwa na ndugu yake. Ndugu yake akabaki duniani peke yake. Lakini maandiko inasema Abel alikuwa mwenye haki, anahesabiwa pamoja na wale wenye haki, na hakukuwa sheria wakati huo ujue. Tunaona hata katika maandiko, hata Ibrahimu alifanywa mwenye haki. Kwa nini Ibrahimu alifanywa mwenye haki? In the book of Genesis chapter 12, ukisoma from 12 uone the promises, verse 11 uone vile alitembea na Mungu. Na unaona Genesis 3:15, Abraham, God called him a righteous man kwa sababu aliamini neno. Wapendwa, wakati umewadia tuamini neno la Mungu. Tuache kubebwa na mambo ya dunia. Tuache kubebwa na mambo mengi. Wacheni turudi kwa Biblia, turudi kwa maandiko, turudi kwa walimu wanaotufundisha Biblia pole pole. Pole pole. Kuna wengi hawana kiburi, kuna wengi wamejitolea, kuna wengi hata haja yao sio ati msaada kubwa, kwa sababu tulicho nacho tulipewa bure, na mwenye alitupa yeye ndiye hujua njia zake za kulipa wale wanaomfanyia kazi, because he has called us in our generation to be disciples. Wacheni wapendwa, tusome neno. Vile vile tunaona huyu Abraham Hata ingawa Abraham alizaa Ishmael ambaye alimzaa kwa njia ya dhambi, kwa njia alimzaa na mjakazi, lakini ahadi za Mungu kwa maisha ya Ibrahimu iliweza kutimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu si mwanadamu aseme uongo. Baraka za Ibrahimu zilikuwa zikujie ya Isaac, kwa sababu Isaac alikuwa yeye ndiye wa ahadi. Na tunaona vile vile siku moja Abraham alibeba Isaac akimpeleka mlimani aweze kumtoa dhabihu, kwa sababu wokovu mbele ya Mungu na katika maisha ya wokovu kunaonekana damu nyingi sana ilikuwa inamwagika. Hata dhabihu zote zile walikuwa wanatoa, hata katika jangwani wana wa Israeli, damu ilikuwa inamwagika nyingi pale iweze kufunika dhambi zao. Lakini sasa sisi wakati wetu, Yesu Kristo ndiye kuhani wetu anayetuhudumia katika mbingu, aliyetoa uhai wake. Na maandiko inasema in Hebrews 9:22, bila umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi. Dhabihu ya Abel ilikubalika kwa sababu alileta dhabihu ya mwana kondoo. My friend, my sister, my brother, are you in Cain or are you in Abel? Muda unayoyoma. Are you in the side of Ishmael? Ishmael tunamuona pale kama mfano. He's like a shadow of the people who are led by the law, by the standard of men, because his birth was as a result of the heart of Abraham. But we are seeing bado because God had called Abraham. That time was not time of the law. Musa hata hakuwa amezaliwa, but maandiko inasema Abraham was counted as a righteous man. Look at Noah. The Bible says in the book of, I think it's in First Peter, somewhere in First Peter or Second Peter inasema Noah was a preacher of righteousness. Hallelujah. Aliweza kupata haki. Genesis chapter 6 verse 8. Noah found grace before God. Why did Noah find grace before God? Kwa nini Noah alipata neema? Kwa sababu yeye aliamini neno, mvua itakuja, na akaweza kufanya ile kazi Mungu alimuita afanye. Tutaishi kwa imani. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Leo nilikuwa nataka nifanye recap. Tunakuja kuona vile kwamba kuna Jacob na Esau. The way of Esau inaonyesha the work of the flesh, na nili-explain hivyo. But the way of Jacob, tunaona his blessings were prepared by the mother, Rebecca, in Genesis chapter 25. Rebecca ndiye alitayarisha Isaac, kwa sababu Rebecca aliomba in Genesis 25, na Mungu akamfunulia amebeba mapacha na akamwambia mdogo atatumikiwa na mkubwa. In the Bible tunaona damu, ishara ya damu. Rahab in the book of Joshua, ili akuje kuokolewa ile siku kuta za Yeriko zilibomoka, aliambiwa na wale spies wawili aweze kufungilia kitambaa kwa ukuta yake, kwa dirisha, kitambaa nyekundu, ishara ya damu. My sister, I'm sorry to say, na nisibebwe vibaya, hakuna njia ingine ya kupata kibali mbele ya Mungu. Hakuna njia ingine ya kupata haki mbele ya Mungu na kupata utakatifu mbele ya Mungu bila kupitia kwa Yesu Kristo. Tunaona vile vile Moses, tunaona Aaron. Maandiko inasema hata hakuna mwanadamu anajua Moses alizikwa wapi. That is in the book of Jude, I think 9. Hata mwili yake ilipiganiwa na shetani na malaika. Shetani alitaka ajue mwili wa Musa iko wapi, ili aelekeze wanadamu ile njia alipeleka Adam, ili wawe wanaabudu sheria. Mungu akitujalia tutakuja kuona wenye wale walipata haki kabla hata sheria hazijakuja. What is the work of the law? Watu wengi sana wanafuatilia sheria na wanafundisha mambo ya sheria, but the Bible says the law was given to reveal sin. Romans chapter 3 verse 20. The law was a schoolmaster.
Sheria ilikuwa ifunue dhambi kwa wana wa Israeli ili waweze kumjua Kristo. Before Moses, law was not counted. Hakukuwa dhambi, haikuwa inahesabiwa, na ndio unaona walikuwa wanaishi na dhamiri. Bwana atubariki. Natumai kwamba tutaendelea kutoka hapo, na ninajua tutajengeka pamoja. Mungu awabariki. Please follow me on my social sites. Rebecca Wambugu Facebook, Rebecca Wambugu Favoured YouTube, Beraka TikTok. Praise God.